Rapa Kanye West amewashangaza mashabiki wengi sana pale X ama Twitter zamani baada ya haya maongezi aliyokuwa akiyafanya na rapa Rich the Kid kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa walikuwa wakichat na Kanye West alimwandikia haya Rich the Kid. Alisema, "I'm retiring from professional music. Not sure what else to do." Yani ninastaafu kwenye muziki na sijui ni nini nitaenda kufanya. Yani hapa anamwambia Rich the Kid kwamba anaenda kustaafu muziki lakini hajajua ni kitu gani ambacho ataenda kukifanya baada ya hapo. So Rich the Kid alikuja kumwandikia, "Retire? Why? How? The people need you. The music you and TY and we have made was the biggest stamp in the culture to this date in 2024." Akiwa na maana kwamba watu wanakuhitaji na wanahitaji muziki ambao tumefanya, akiwa yeye Ty Dolla Sign na ye ama Kanye West. Anasema kwamba hii ni kubwa kwenye culture ya muziki wa hip hop mwaka 2024. So anamshawishi hapa kwamba kwa nini unataka ustaafu? Tulia, kwa sababu umefanya makubwa tayari. Akaendelea kusema, "Drop yeah about mine and V2 and we need to do it all over again. The kids need you, big bra, for sure. Maybe some time to chill, but retiring ain't it." Hapo unaona Rich the Kid anajaribu kumshawishi Kanye West na kumwambia kwamba kustaafu hapana, labda kama unataka kuchukua mapumziko mafupi tu, kwa sababu bado watu wanakuhitaji, bado muziki unakuhitaji, na wewe ni moja kati ya nembo ambazo culture inahitaji bado kuziona pale mbele. So unaweza ukaona kwamba hii imekuwa ni kama kitu cha kushangaza kidogo, cha kushtua, cha ghafla sana. Sasa kutokana na matukio mengi ya Kanye West kuwa ni ya kiki sana, watu wamekuwa wakijaji hili kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba jamaa atakuwa anaongopa kwa sababu inaweza kuwa ni tension tu. Rich the Kid yuko mbioni kuachia project yake, yani album inayotoka Julai 19. Katika albamu hiyo pia amemshirikisha Kanye West na humo ndani yuko Kanye West, Ty Dolla Sign na rappers wengine. So hii inaweza kawa tu ni promotion ya hiyo album kuweza kuteka attention kwenye mitandao ya kijamii. Niambie una mawazo gani, unahisi Kanye West anaweza akastaafu sasa hivi kweli kufanya muziki? Ukiangalia mshikaji tayari ameshafanya makubwa, mtu ana Grammy zaidi ya 24, so unaweza ukaona kwamba tayari ameshafikia level kubwa. So hata akisema apumzike ni sawa tu, ila wewe kwa upande wako unatamani Kanye West apumzike muziki ama unahisi hii ni kiki tu ya kawaida?